Mungu yuko mmoja, lakini katika nafsi tatu au katika utendaji wa aina tatu. Mbinguni hautaenda kwa utendaji. Baba alihusika katika uumbaji, alijidhihirisha kama muumbaji, na mwana akajidhihirisha kama mkombozi. Ndio maana anaitwa mwana kondoo. Thimu yake, wazo lake kuu la mwana liko kwenye kitabu cha Yohana. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa alikuja achinjwe kwa ajili yetu. Na Agano Jipya kuanzia Matendo ya Mitume, ndio huyu Roho Mtakatifu anachukua nafasi yake. Yeye anachukua nafasi kama mtu wa neema. Sema neema. Ndiye aliyekabidhiwa kanisa. Kwa hiyo inapoitwa neema haina maana uichezee neema, hapana, kama Paulo alivyoisema. Na huyu wa mwisho ni mkali kuliko wote waliopita. Ukitibuana naye dakika 2 ni hatari. Ndio aliwafanya mbaya kina Safira na Anania. Chezea kitu kingine, lakini si Roho Mtakatifu. Hii eneo utaniona kama nafundisha kwa msisitizo, kwa sababu ninachokinena hapa ni huyu ndiye aliyeshika steering sasa, na ndiye ambaye ataondoka na hili kanisa kwa sasa. Yeye ndiye atakayelipeleka pale kumuunganisha na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yangu yote huwa naogopa kukosana na huyu jamaa.
Amina.
Ukikosana na huyu huna mbingu. Huyu jamaa ukihusiana naye huna mbingu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hebu tuone uungu wa Roho Mtakatifu uko katika hatua 15. Uungu wa Roho Mtakatifu upo katika hatua 15. Nataka umjue vizuri. Upo katika hatua kumi na ngapi? 15. Kwa hiyo kama unaandika hapo chini kwenye zile hatua, unaanza kwanza jina la Roho Mtakatifu. Jina la Roho Mtakatifu. Jina la Roho Mtakatifu. Jina la Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza anaitwa Roho. Sema Roho.
Roho.
Kitabu hiyo hatua ya kwanza umeandika eh? Hebu sema jina la kwanza. Anaitwa Roho.
Anaitwa Roho.
Marko sura ya kwanza na mstari wa 10. Naomba kwa usomaji uwe chap. Marko sura ya kwanza mstari wa 10. Na Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 5.
Marko kwanza mstari wa 10.
Naam. Mara alipopanda kutoka majini,
akaona mbingu
akaona mbingu zimefunguka.
Zinapasuka.
Maiki iko wapi? Akakuta mbingu zimepasuka
na Roho kama hua,
na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka juu, wewe ndiwe Somaga vizuri.
akishuka juu yake, na sauti ikatoka, wewe ndiwe mwanangu. Wewe ndiwe mwanangu.
Bwana sasa hivi. Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
mpendwa wangu, nimependezwa nawe,
Hapo tunaliona jina la Roho. Tunanielewa vizuri, rudia tena hapo. Alipotoka majini,
mara alipopanda kutoka
mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka, na Roho kama hua Point Roho, Spirit of God.
akaona mbingu zinapasuka, Roho kama hua, akishuka juu yake.
Roho kama hua, Roho kama njiwa. Kiingereza kinasema dove. Njiwa ana tabia ya upole, njiwa ana tabia ya utii. Njiwa hajui ukorofi. Halo?
Halo.
Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 5. Kwa Roho,
maana sisi kwa Roho,
maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
tunalitazamia tumaini, la haki, kwa njia ya imani,
Tumeona neno Roho pale, natosha. Ufunuo 12:17.
Ufunuo 12 mstari wa 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazawa wa.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Punguzie hiyo mic hiyo, kuna vitu umeweka hapo ambavyo sivipendi.